Mtangulizi wake Uhuru Kenyatta kukoma kuwachochea vijana kufanya maandamano. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Uhuru Kenyatta kuwataka vijana kujitokeza kutetea haki zao kwa njia ya maandamano, akiwataka kutoogopa lolote. Ruto aliyasema hayo alipokuwa akianza ziara yake ya siku 6 katika eneo la Magharibi, kama anavyoarifu Wanji Sostin kutoka Bungoma.
Rais William Ruto hii leo akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi walishiriki ibada ya Jumapili kwenye eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Ruto alionekana kukerwa na semi za hivi majuzi za aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta kwa kile anachosema ni uchochezi na kupiganisha vijana.
Kama wazazi, kama serikali, kama viongozi, tusiwapiganishe watoto wetu. These young people of Kenya, they don't need violence. They don't need confrontation. They want opportunities.
Kwamba mpira ni rahisi ukiwa wewe ni spectator hapo kando. Ingia kwa kiwanja ndio ujue hata huwezi kimbia hata kidogo.
Rais mstaafu alifanya yake, tukampatia nafasi yake akamaliza. It cannot be business as usual. Wewe ukishastaafu kaa nyumbani, ukae uone vitu zikiundwa.
Kwa nini ati wewe wananchi wachochewe kuharibu serikali? Na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa, si ati atahepa. Hapana, unless ahepe mapema kabla maneno haijakuwa mbaya.
Rais Ruto hata hivyo amesema kuwa kuungana kwa chama cha UDA na kile cha ANC ni juhudi za kuimarisha umoja wa Kenya na wala sio ukabila.
Na tumeunganisha chama ya ANC na chama ya UDA, sasa hizi ni chama kimoja, kwa sababu that is the spirit of unity. We are not uniting either as parties or even under the broad-based arrangement against other Kenyans or against any region or against any community or against any person.
Tutashirikiana kuhakikisha rais wetu anajenga nchi yetu vilivyo ili kutatua matatizo tuliyo nayo.
Rais Ruto vilevile amehakikisha wakazi wa eneo hilo usalama wa kutosha, akisema kuwa wataweka kituo cha ukaguzi katika mpaka wa Uganda na Kenya eneo la Chepkube ili kukabiliana na bidhaa za magendo.
Sasa hii Chepkube tutabadilisha ikuwe soko ya biashara, si ndio? Na nimekubaliana na nyinyi tutajenga pale border post.
Rais anapiga kambi wiki hii eneo la magharibi ya nchi ili kuangazia masuala ya maendeleo, hapo kesho akitarajiwa kuzuru kaunti ya Kakamega.
Mliona kwa magazeti ile program ya leasing ambayo ilikuwa imekwama kule kotini. Sasa tumeivunjilia mbali, tuanze tena upya.
Rais wetu alipata nchi ikiwa hali mbaya, na ile mwendo amepiga hatua, hata kama tusipohesabu vitu vingi. Mumeambiwa walimu wangapi wameandikwa kazi.
Wewe ukatuahidi kwamba kwa vile saa hii uchumi umekuwa sawa sawa, sasa wewe unaenda kufocus kwa zile miradi na kwa zile ahadi ambao uliambia Wakenya ili uweze kuzitimiza.
Na kushukuru kwamba tarehe 6 mwezi huu wa Januari serikali yako iliwachilia milioni 420 kwa mradi na fedha zinaitwa Cherry Fund, ukuzaji na kuimarisha uzao wa kahawa.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.